Ambiwa mtu mzima akilia hujue kuna jambo. Aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, yani uwekezaji, Mheshimiwa William Ole Nasha amefariki dunia nyumbani kwake jijini Dodoma. Sasa baada ya taarifa hii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepata taarifa kwa masikitiko makubwa sana na ameweza kujibu na kujibu kwa huzuni sana. Amesema hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameandika: nasikitika kuwajulisha kuwa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha amefariki dunia jijini Dodoma. Natoa pole kwa Spika Mheshimiwa Job Ndugai, wabunge, familia na wananchi wa Ngorongoro. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika kuyatoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na nikukumbushe tu kwamba kwa kipindi hiki ghafla vifo vingi sana vimekuwa vikitokea na viongozi wengi wamekuwa wakifariki dunia. Naweza nikasema kwa huu mwaka tumepoteza viongozi wengi sana na yani bado vifo vimekuwa ni vingi na haieleweki ni nini chanzo. Kama unaweza ukatuambia chanzo cha hivi vifo vinavyoendelea kutokea mpaka sasa hivi, na maanisha tokea mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tisa, mambo yamekuwa ni mengi sana. Mtazamaji, tuambie kwenye comment ili na sisi tuweze kujua chanzo cha hivi vifo ni nini tatizo. Tuambie kwenye comment hapo na sisi tunaweza tukajua na tukaelewa, tunaweza tukaanza kuchukua tahadhari. Asante, endelea kutazama video nyingi kupitia hapa hapa. Asante, bye bye.